Spring yake iko vizuri, kwa hiyo ni nyepesi kabisa, na magazini yake ipo nzima, lakini pia risasi 11 ni nyingi sana kwa maisha ya binadamu. Kwa hiyo wote mnazo rekodi ya jinsi ambavyo mawakala wa Tigo Pesa, Airtel Money, Halo Pesa, lakini pia ni mawakala wa NMB, wa CRDB, siku za nyuma jinsi walivyokumbwa na matukio haya. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam haliwezi kukubali kurudi kwenye mazingira yale. Kwa hiyo nafika kwenye mawakala na pesa kama hizi ambazo ni bandia, kujifanya wanataka kudeposit au kuzituma kwa watu. Kwenye harakati za mtu mmoja kujifanya anataka kutuma, anaibuka mtu mwenye bastola na kumweka chini ya ulinzi na kuchukua pesa halali kutoka kwa wakala, na akiresist au akizuia, ndipo mwenye bastola hupiga, na wakati mwingine huwajeruhi na wakati mwingine kusababisha vifo. Nyie wote mna kumbukumbu za matukio ya namna hii. Tunasema hatuwezi kukubali kurudi tulikotoka. Si rahisi kuweza kukwepa mtego huu, hasa kwa mfanyabiashara ambaye wakati wanampelekea pesa hizi, anachokifanya cha kwanza ni kuconcentrate kwenye hizi pesa, na wakati huo utashtukizwa ghafla wamekuwekea bastola kichwani au sehemu yoyote ambayo huna cha kufanya zaidi ya wale wahalifu kupora pesa halali ulizonazo. Narudia, tunawapongeza wananchi ambao wanatoa taarifa sahihi mapema ili kuzuia matukio ya mauaji kwa wananchi ambao wako wema, ambao wanafanya shughuli halali. Lakini naendelea kutoa onyo, jeshi la polisi halitakubali kumpoteza askari wake wakati wa utekelezaji wa majukumu yake akatokea jambazi kujaribu kuwashambulia askari. Askari watajihami kisheria. Lengo la polisi si kupoteza maisha ya watuhumiwa, lakini askari anayo haki ya kisheria na ya kikatiba ya kuishi, lakini anayo haki ya kujihami anapokuwa anashambuliwa. Kwa hiyo watuhumiwa hawa wamejeruhiwa na kwa bahati mbaya wamepoteza maisha.